Katika jamii za Kiafrika, mwanaume ndiyo nguzo kuu katika familia. Vilevile ni mwanaume ambaye anapaswa kudhihirisha uongozi shupavu katika familia na jamii kwa ujumla. Hata hivyo, katika kaunti ya Nyamira, hali ya wasiwasi kwa sasa imegubika wanaume kutoka maeneo haya, kwani visa vya wenzao kujitoa uhai vimekithiri. Ni kutokana na misururu ya visa vya wanaume kujitia kitanzi, ambapo wanaume hawa wakiwemo vijana kutoka kaunti hii wameungana ili kuhamasishana wakitafuta suluhu ya kudumu. Daktari Ombati Mokua akitoa taswira kamili kuhusu mwamko huu.
Wanaume wametoka matabaka yote mbalimbali wamekuja, na haswa kiini chetu kikubwa ni kwamba mwanaume lazima asurvive. Yaani shida zikitokea kwa nyumba sio lazima mwanaume ajinyonge. Mtu akikuwa na shida yoyote, wanaume siku hizi wamezoea. Sasa Nyamira tumekuwa na shida ambazo wanaume wanajinyonga. Shida ikitokea kidogo mtu anajinyonga. Ni Nyamira na Kenya mzima.
Baadhi yao wakikosoa serikali kuanzisha miradi mbalimbali inayohusu wanawake na haki zao, huku wakisalia na upweke katika familia.
So tunaomba ya kwamba the government of Kenya pia iweze kuempower the man so that at least fear, we feel part and parcel of hii maneno ya kusukuma gurudumu la maisha, kwa sababu unaona kwamba wanawake wengi ukiwa hauna hela wanakutoroka.
Shida ikitokea, si lazima mwanaume ajitie kitanzi. Unaweza ongea na wanaume wenzako, unaweza wasilisha matakwa yako ama shida zako katika vyombo vya habari, na pia unaweza tegemea wazee wa kanisa.
Mwisho wa siku, wito ulitolewa kwa wanaume kurejea tamaduni za Kiafrika ambapo walikuwa wakifunzwa majukumu yao kando na kupata ushauri nasaha mara kwa mara.
Uchando chandoni ilikuwa ni jambo muhimu sana, na ilikuwa na falsafa katika kila tamaduni za kila jamii ya Kiafrika kwamba mwanaume anafunzwa yeye ni nani. Tuliacha kufunza wanaume wakiwa wao ni nani katika jamii zetu karibu zote walipoingia wazungu na kanisa.
Naam, katika mila na desturi za jamii za Kiafrika, mwanaume huwa ni nguzo kuu sio tu katika familia bali katika jamii nzima. Ila kwa sasa katika kaunti ya Nyamira, wanaume wanahimizwa kuhakikisha kwamba wamepata ushauri nasaha ili kuepukana na visa vya kujitoa uhai. CHRISPINE Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya